Kuna baadhi ya kina mama wengine wananishangaza kitu kimoja. Unamkuta mwanamama anamnunulia mwanaume gari la kudrive, anamfungulia mwanaume duka, anamnunulia mwanaume nyumba. Mama yake baba yake wanalala kwenye nyumba inavuja, wako kijijini huko wamechaka, kula kwenyewe kunajua Mwenyezi Mungu. Hivi kweli wewe mwanamama una akili? Unajipendekeza kwenye mapenzi, unanunua mapenzi, mapenzi yanunuliwi wala mapenzi mtu hawezi ukajipendekeza. Mapenzi ni natural, usilazimishe mapenzi. Don't force the love because about the money guys. Unajizalilisha na unajizarausha, sababu mwanamke mwenye kujiamini kama ana bahati na anapendwa na yeye ni mzuri, lazima uhongwe wewe, sio wewe utoe. Wazazi wako wanalia na njaa, mayatima wamejaa, wajane wapo. Unachukua pesa unampa mwana, ulimzaa wewe, ulimtia tumboni miezi 9. Kuna siku atakutoa machozi, afu utakosa mtu akukupangusa hayo machozi. Baadhi yao hawana wema. Tenda wema uende zako, usisubiri shukurani. Usifikiri kumnunulia hivyo vitu ndiye atakupenda sana. Wewe utakuwa ni mwanamke wa kutumiwa, watae kula ni wengine, watae enjoy mapenzi ni wengine. Sasa kwa hiyo baadhi ya kina mama mnaoonga wanaume, kuweni sana makini, kuna siku utalia. Wasaidie wazazi wa kusomea dua, wape mayatima wa kusomea dua, wape wajane wa kusomea dua. Baadhi ya wanaume hawana shukurani, hata umpe nini hawezi aka appreciate. Sasa kwa hiyo kina mama kuweni sana makini. Naamini mwanamke anayejiamini anahongwa. Mwanamke anayejiamini atoi, anahongwa yeye, sababu mwanamke lazima ahongwe. Ndiye naturali yetu Mungu alituumbia nayo hiyo. Sasa kwa nini unahonga wewe? Kuna siku utalizwa afu utakosa msaada. I'm telling you.